Hapa ndipo wachungaji, wahubiri, maaskofu, Wakristo na watumishi wote duniani hukosea katika kumtumikia Mungu wao. Mtazamaji, na wewe unanitegea sikio katika siku ya leo, ninasema kwamba hapa ndipo wachungaji, wahubiri, maaskofu, Wakristo na watumishi wote dunia nzima, dunia yote wanakosea katika kumtumikia Mungu wao. Hapa na wewe mpendwa, inabidi uanze kujiuliza ujumbe huu unamaanisha nini? Maana unaweza kuwa wewe ni mtu unayejiita ni Mkristo, unaweza kuwa wewe ni mtumishi, inawezekana wewe ni mchungaji, inawezekana wewe ni mwinjilisti, inawezekana wewe ni askofu, inawezekana wewe ni Mkristo labda wa kawaida. Lakini siku ya leo mpendwa, nataka nikwambie wazi kwamba ujumbe huu unakuhusu wewe, na ninakusihi kwamba wafikishie ujumbe huu watu wengi, watumishi wengi ambao wamebadilishwa na dunia hii na wanajidanganya kwamba wanamtumikia Mungu wao, kumbe wanakosea kila itwayo leo. Ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, na wewe mtazamaji ambaye umeweza kuungana nami katika siku ya leo. Nina furaha kubwa sana kuweza kuwa nawe katika siku ya leo ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Akumbuka na kufikishia ujumbe huu siku zote ni mwinjilisti Edmond Obedi. Ubarikiwe sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa wewe umechagua kuisikiliza injili kamili ya Kristo Yesu, na siku zote tunamhubiri na kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Pendwa, akumbuka kwamba ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka ufalme wa nuru na utakatifu, na hii ni sauti ya mtu aliaye na apazaye sauti dunia nzima na ulimwenguni kote, akisema, iweni watakatifu na iweni nuru. Wapendwa, sisi ni wana wa nuru, tumetoka gizani tukaingia katika nuru. Kwa hiyo lazima tuwe nuru na tuishi maisha matakatifu ya kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo siku zote. Kwa hiyo mpendwa, ninakusihi kwamba usimame imara. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewe sifa. Asimama na Yesu, tembea na Yesu, aongea na Yesu mpendwa. Acha hata unavyopiga hatua yako, yani wakuone kama vile walivyomuona Petro kabla hajaanza kumkana Yesu, walimwambia mbona wewe unaonekana kama ni mfuasi wa Yesu, unaonekana yani kama mmoja wao, yani hata matendo mpendwa, matendo yako mpendwa yawe ya kumtukuza Yesu Kristo. Muache kujifanyisha ma excuses, ne? Unaanza kujitolea vijisababu, sijui justification or all kinds of excuses kwamba mimi ni mwanadamu sijui nini. Of course sisi sote ni wanadamu, lakini unapokosea pale watubu na usirudi kule. Haleluya! Hapo ndo unaishi maisha matakatifu, maana unajua wewe peke yako hauwezi mpendwa. Lazima ule chakula cha uzima, lazima mpendwa, usile chakula tu, sio chips sijui ni chips mayai sijui ni nini, kula samaki, nyama, wali, sijui ndizi, sijui apples and so on and so forth. Lazima mpendwa ule chakula cha uzima. Yesu Kristo mwenyewe ndiye alisema maneno haya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Haleluya! Tuna maandiko matakatifu mpendwa, soma maandiko matakatifu, invest much of your time. Tumia muda mwingi katika kujisomea neno mpendwa, usiwe kama Wakristo au walokole wa siku hizi ambao wanasubiri akusomewa neno na nabii au na mtume wao sijui ni nani. Pendwa, umepewa Biblia, soma soma.
Nunua, weka ndani mpendwa, hifadhi maandiko matakatifu. Ukiwa na neno hili mpendwa, kama maandiko matakatifu yanavyosema kwamba neno langu au maneno yangu yakae kwa wingi ndani yenu. Huyu ni Yesu Kristo, lakini ninyi mmejaza ndani yenu vyakula, na ndio maana matumbo yenu yamevimba, vitambi vimeota kama nani hii, lakini hatuoni neno, na ndio maana shetani kuwapotosha ni kitu rahisi sana. Pendwa, katika siku ya leo ninakuletea ujumbe ambao unasema wahubiri, maaskofu wa Kristo na watumishi wote duniani hukosea katika kumtumikia Mungu wao mahali hapa. Au hii ndiyo sehemu au hiki ndicho kitu ambacho watumishi wengi, maaskofu wote duniani, wachungaji wote duniani, Wakristo wote duniani na watumishi wote duniani, wainjilisti wote duniani wamekosea katika kumtumikia Mungu wao. Mpendwa, wewe kama ni mtumishi, wewe kama ni Mkristo, wewe kama ni askofu, wewe kama ni mwinjilisti, wewe kama ni mchungaji, mpendwa, ujumbe huu unakuhusu vizuri sana, na ninaamini kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza katika siku ya leo, naenda kuongea na mtu, naenda kumsaidia mtu katika siku ya leo. Wewe ambaye haujui wewe ni nani, maana mnajiita Wakristo na wengine hamjui maana ya kuwa Mkristo ni nini. Mkristo mpendwa ni mtu aliye ndani ya Yesu mwenyewe, Yesu Kristo. Na sio wewe unayejiita Mpentekoste, sio wewe unayejiita Mbaptisti, sio wewe unayejiita Mashahidi wa Yehova, sio wewe unayejiita Mkatoliki, sio wewe unayejiita Mlutherani, sio wewe unayejiita Muanglikana, sio wewe unayejiita Msabato. Hapana, huyo sio Mkristo. Mkristo hapa tunaongelea ni mtu aliye ndani ya Yesu Kristo, mkombozi wetu, mwokozi wetu. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Sasa mpendwa, tuna watumishi wengi duniani, tuna watu wanaojiita au walokole wengi wanaojiita ni Wakristo katika dunia hii. Sasa mpendwa, tunataka tuone wewe kama wewe ni mtumishi, je, kweli unamtumikia Yesu? Je, kweli wewe unafanya kile ambacho unatakiwa kufanya kama alivyoagiza Yesu Kristo? Maana kuna agizo kuu, the greatest commission, ambayo Yesu Kristo mwenyewe ametupa sisi watumishi, wahubiri, wainjilisti, wachungaji, maaskofu, sijui na watumishi wengine na ninyi Wakristo wote, yani yeyote ambaye amesha kuwa mwanafunzi wa Yesu. Maana Mkristo lazima wewe ujiite ni mwanafunzi wa Yesu, anakula kwa Yesu, nafundishwa na Yesu. Unaweza kusema mbona Yesu alishaenda mbinguni, ananifundishaje? Alisema atatuma msaidizi, na huyu sio mwingine, ni Roho Mtakatifu, ndiye anayetufundisha, anayetufunza na kutufundisha na kutujuza na kutujulisha na kutuelewesha na kutufunulia siri zote za rohoni, mpendwa, au siri za kimungu, mambo ya kimbingu, yale ambayo mwanadamu hawezi kutoa majibu. Haleluya! Wewe usianze kutangatanga na kuhangaika, mwambie Yesu. Haleluya! Sasa mpendwa, kama wewe ni mtumishi, ujumbe huu unakuhusu katika siku ya leo. Wapendwa, ashare ujumbe huu, wape, sambaza ujumbe huu uwafikie watu wengi wanaoongea Kiswahili, labda Afrika Mashariki. Naongelea Tanzania, ninaongelea nchi ya Kenya, naongelea nchi za Rwanda, nchi za Burundi, Congo, na baadhi ya Wasomalia na nchi nyingine, na kuna Watanzania katika mataifa karibia mataifa yote duniani. Ujumbe huna kuhusu mpendwa, maana watu wengi tumepotoshwa, watumishi wengi, wachungaji wengi hawamtumikii Mungu, hawafanyi agizo kuu ambalo alitoa Yesu Kristo. Na wewe unaweza kuwa ni mchungaji unanitegea sikio, unaweza kuwa ni mwinjilisti unanitegea sikio katika siku ya leo mpendwa. Siku ya leo sikiliza ujumbe huu, usianze kuguna, uanze kusema wewe umesomea wapi theolojia. Utakufa vibaya sana mpendwa. Roho wa Mungu anaongea na wewe, maana wewe unaweza kujidanganya unamtumikia Mungu, kumbe hamtumikii Mungu. Unaweza kusema wewe unamtumikia Yesu, kwamba umechaguliwa na Yesu, Yesu amekutuma.
Maana mpendwa, usije ukatuambia wewe, oh, nimetumwa na Mungu. Umetumwa na Mungu wapi? Lazima uwe mtumishi au uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo. Unafanya kile Yesu ameagiza tukifanye. Agizo kuu ambalo Yesu Kristo alitoa, na sijui kama wewe unalifahamu. Wakristo wengi mnaokoka, mnakaa hapo hovyo hovyo, mnakodoa kodoa macho tu. You have something to do, my friends. There is the greatest commission, yaani agizo kuu ambalo lipo, ambalo kila mtu yeyote ambaye kweli ni mwanafunzi wa Yesu Kristo lazima alifanye agizo hili, lazima alitimize agizo hili. Mpendwa, wewe umetumwa na Yesu, mtumishi mwinjilisti unayenitegea sikio, kweli wewe unamtumikia Yesu? Unafanya agizo alilosema Yesu? Wewe mchungaji, wewe askofu ambaye umekaa tu ofisini unasema mimi kuhani mkuu. There is no such a thing. Siku hizi there is no such a thing as the priest, the highest priest. There is no such thing. Hakuna vya kuhani mpendwa, maana kuhani wetu ni mmoja, kiongozi wetu ni mmoja, mchungaji wetu ni mmoja, na ni Yesu Kristo peke yake. Mwalimu aliye bora katika maisha yako sio mimi, wala sio mchungaji wako, sio askofu wenu mnayemwona jamaa limesoma linaweza kuongea likatikisa na nchi. Yule bado sio mwalimu bora. Wengi mnakufa vibaya kwa sababu mmeshindwa kumruhusu mwalimu huyu akawafundisheni na kuwajuza na kuwapa ujuzi na hekima na akili zipitazo ufahamu na uelewa wote hapa duniani. Na huyu ni Roho Mtakatifu mpendwa. Sasa tuangalie, je, ni wapi wahubiri wote duniani? Je, ni wapi maaskofu wote duniani? Je, ni wapi Wakristo wote duniani? Je, ni wapi wachungaji wote duniani? Je, ni wapi watumishi wengine wote duniani wanamkosea Mungu au wameshindwa kutenda na kutimiza agizo kuu ambalo tumepewa sisi sote ambao tunasema kwamba ni wa Yesu, tunamfuata Yesu? Pendwa, tukasome katika Injili ya Mathayo sura ile ya 28, tunaanzia mstari ule wa 16. Maandiko matakatifu yanasema hivi, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi, kichwa cha neno kinasema hivi, cha neno hili ambalo nataka kusoma kinasema hivi: Yesu awatuma wanafunzi wake. Na wengi wenu ninyi sio wanafunzi wa Yesu, ninyi ni watu wa dini. Sasa usikilize vizuri maandiko yanasemaje hapa. Anasema hivi, mstari ule wa 16, basi wale wanafunzi 11 wakaenda hadi Galilaya, kwenye ule mlima ambao Yesu alikuwa amewaagiza. Kwa hiyo Yesu aliwaagiza waende kwenye mlima fulani, sehemu ya Galilaya huko, na wakaenda. Sasa usikiliza mstari wa 17 anasemaje? Anasema hivi, walipomwona wakamwabudu. Walimwona Yesu Kristo wakamwabudu. Cha kushangaza hapa anasema hivi, lakini baadhi yao wakaona shaka. Imagine, wanafunzi 11 wakaenda sehemu alipowaambia Yesu waende, wakamwona, baadhi yao wakamwabudu, lakini wengine wafanyaje? Wakaona shaka. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Hawa walikuwa wanafunzi wale ambao walikuwa wanatembea na Yesu mwenyewe, wameenda sehemu amewaambia waende, wanamkuta Yesu, baadhi wanamwabudu, wengine wanaona shaka. Na hapa ndo Wakristo wengi mnakufa hapa hapa. Kwa kuwa Yesu hajajibu maombi yako, kwa kuwa Mungu hajatenda kile wewe unataka, unaona kama huyu Mungu haone, yani hafahamu, haelewi wala hafikiki, yuko mbali sana. Unajua wengine mpaka wanaomba mpaka Mungu yani wanamtazama kilomita mabilioni huko mbali yao.
Na kipindi Mungu yuko karibu yako kuliko kitu chochote ndani ya maisha yako. Maana pumzi hiyo nayoivuta ni Mungu mwenyewe. Uhai ulionao mpendwa ni Mungu mwenyewe. Sasa imagine huyu Mungu nayemtafuta. Kwa hiyo wengine wakaona shaka. Basi Yesu naye akafanyaje? Yesu akawajia na kusema. Yesu akaja pale, akawasogelea, akawakaribia, akasema nao, akasema hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kama ulikuwa unajiuliza, je, ni nani aliye na mamlaka yote duniani na mbinguni? Na ndio maana wapendwa, tunawaambia siku zote, wewe usipompata Yesu, uwe ni Mpentekoste, uwe kwenye dini la Kipentekoste, uwe kwenye dhehebu au la Kipentekoste, uwe kwenye dhehebu la Katoliki, uwe ni Mlutherani, uwe ni Muanglikana, uwe ni Msabato, uwe ni Mpresbyterian, uwe ni mashahidi wa Yehova, uwe ni Msabato unatunza Sabato, au jiite Mromani Katoliki eti ni mama wa dini zote, mtakufa vibaya. Hakuna uzima. Lazima uwe ndani ya Yesu Kristo pendwa, ndipo utaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Maana amesema kwamba aliwaambia wanafunzi wake, maana labda aliona kwa nini hawa wameona shaka, ikabidi awanyoshe vizuri pale pale. Akawaambia hivi, wapendwa, nisikilizeni, nimepewa mamlaka yote. Amesema hapa, ndivyo maandiko matakatifu yanasema, nimepewa mamlaka yote, anasema mbinguni na duniani. Akasema hivi, kwa sababu hii enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, yaani wao wanafunzi wa Yesu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ananyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi. Hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati, au mwisho wa dunia ukipenda. Kwa hiyo mpendwa, hapa ndipo the main point is, yani ujumbe wa leo, kiini cha ujumbe wa leo, kujua kwamba wachungaji wote duniani, wainjilisti wote duniani, manabii wote duniani, mitume wote duniani, haswa kizazi tulicho nacho, maaskofu wote duniani, hasa kizazi tulicho nacho, mapadri wote duniani na watumishi wengine wote duniani. Hapa ndipo utakuja kujua wanakosea wapi. Yesu amesema hivi, kwa sababu hii enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kuwa wanafunzi wangu. Sasa wewe siku za leo au siku tulizo nazo, wewe ni wa nani? Nakuuliza mpendwa, wewe hapo ulipo ni mwanafunzi wa nani? Maana itakiwa uwe mwanafunzi wa nani? Mwanafunzi wa Yesu Kristo. Acha kushangaza wengi wenu siku hizi, acha kushangaza wengi siku hizi, mmefanywa kuwa wa mchungaji yule, na ndio maana mnasema mimi ni wa mchungaji, na tunajua wazi wachungaji, maaskofu, wainjilisti na watumishi wengi wamechukua hii nafasi ya Yesu Kristo. Maana itakiwa wewe, mimi nikufanye, nikuhubirie wewe uwe mfuasi wa Yesu, sio mfuasi wa dini. Na ndio maana unashangaa mbona kuna fujo nyingi za kidini, vita vya dini, au wasi mwingi, au chuki nyingi za kidini, na ni watu wale wale wanaojiita tunamfuata Yesu, lakini wengine wanajiona wao ni bora kwa sababu wana kwaya inayoimba vizuri. Wengine wanaona labda sijui nini, wanamhubiri bora aliyesoma sijui, and so on and so forth, a lot of things going on. Kwa hiyo ni fujo tupu, lakini mpendwa, ni wazi na ni dhahiri Hapa kwamba wapendwa wainjilisti, wachungaji, ninyi wa Kristo, maaskofu, ninyi mnaonitegea sikio na watumishi wote duniani, rudini hapa, rudini hapa. Agizo kuu tuliopewa, the greatest commission ambayo Yesu Kristo ametupa sisi, agizo kuu, asio kuwafanya watu, sio kujaza watu ndani ya Upentekoste, asio kujaza watu ndani ya Ukatoliki, sio kujaza watu ndani ya Uislamu, sio kujaza watu kwenye dini. Hicho ni kifo pendwa, nasema ni kifo, maana Yesu Kristo amesema wazi hapa, anasema tuwafanye ninyi kuwa wanafunzi wake Yesu Kristo. Wewe sio mwanafunzi wangu. Akusikiliza ujumbe huu ninakuletea mpendwa, sio kwa sababu wewe ni mwanafunzi wangu. Hapana, unaamini kwamba ujumbe huu unakuja kukusaidia, unakujenga, unakuimarisha kiroho, sio kimwili mpendwa, kiroho zaidi. Maana watu ukiangalia Wakristo wengi siku hizi akimwili wako live 100%, yani wako very active, yani utaona wako hai kabisa kimwili, lakini sasa kiroho wengi wamekufa, yani ni hovyo, ni takataka, na wewe unaweza kuwa ni mmoja wao. Wapendwa, maandiko matakatifu yamesema kwamba agizo kuu ambayo tumepewa ni kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Wewe unajidai eti taifa letu ni la Ukristo, na kipindi kuna migogoro, kuna chuki, watumishi hawakemei dhambi, watumishi wameshindwa hata kuwakemea wa viongozi wao wapumbavu na mashetani wanaosababisha vifo na mateso ya wananchi wao. Wanasema oh, sisi hatuingilii siasa. Wewe ni ujinga uliopitiliza kiasi. Hakuna mtumishi ambaye anashindwa kukemea dhambi, anasema anamtumikia Mungu. Hakuna sehemu yoyote inayosema Biblia kwamba amutini au tini kila mamlaka na ya shetani mtii mamlaka ya shetani. Mliona wapi ya maandiko hayo? Anasema wapendwa, msiwe mnasoma nusu nusu. Soma andiko linavyosema. Ni wale ambao wanasimamia haki, sio mashetani tunaowaona. Kwa hiyo wapendwa, na waleteni ujumbe huu kwa uchungu sana. Nina maumivu mengi moyoni kwa sababu naona watumishi wengi. Wewe unayejiita nabii, wewe unayejiita mtume, yani unafanya kazi ya utumishi kwa nia mbaya, unajitengenezea wafuasi, na ndio maana unasema hawa ni wa kwangu. Unajitengenezea yani kikundi chako badala ya kuwaelekeza kwa Yesu. Wapendwa, hautapata thawabu mbinguni kwa kuwajaza watu ndani ya dini. Atakaye kuzawadia ni huyo askofu wenu, kwa sababu anataka sadaka nyingi na kipato kikubwa. Lakini Mungu anaangalia wale ambao wameishi maisha safi, wale ambao wameishi maisha matakatifu, wale ambao wameishi maisha ya kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Wamesimama katika hali zote, katika mapito, katika majaribu, katika maisha magumu, bado wamesimama na Yesu. Wanafanya kazi zao, wanajituma kwa bidii, lakini huku wanamtanguliza Mungu aliye hai. Wanaamini kwamba pumzi tulionayo, haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewe sifa. Nami mpendwa, na wewe ndugu nategea sikio, mtumishi, mchungaji, acha kupotoshwa na maaskofu wanaowafanya ninyi mfuate na kufundisha maelekezo ya dini, taratibu, sheria za dini. Unajua wamejiwekea masheria fulani fulani, utaratibu, mwongozo, msimamo, utaratibu, sijui nini na hivyo watumishi wengi wameshindwa hata kufundisha haya ambayo Yesu Kristo amesema. Amesema wazi, anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, my disciples kwa Kiingereza ndo wanasema. Na sijui kwa nini Kiswahili wamesema mkawafanye mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa Kiingereza kuna neno my disciples, wao wanafunzi wa Yesu Kristo mwenyewe, na sio watumishi, sio waumini wako. Mimi nashangaa mtu anasema nina waumini 1000. Waumini wa kwako, waumini. Haujasikia neno hilo? Mtu anasema wazi wazi, nina waumini 1000. Dhehebu lile lina waumini 500,000, lina waumini wa dhehebu fulani. Sema wanafunzi wa Yesu. Hatuitakiwa tusikie wanafunzi wa Yesu dunia nzima, lakini kwa huu ugomvi tunaoona, mifarakano ya dini kwa dini au dhehebu kwa dhehebu, niseme hivyo pendwa, ni dhahiri, ni wazi kwamba ninyi sio wanafunzi wa Yesu. Maana maandiko matakatifu yanasema wazi, ufalme ukijifitini wenyewe hauwezi kusimama. Nyumba mpendwa, kama kuna mfarakano kwenye familia, familia ile haiwezi kusimama. Na hii imekuwa ni the weapon, yaani zana au silaha ambayo mwovu shetani anaitumia kuwafanya ninyi ambao mnajiita eti ni wa Kristo na kipindi ninyi hamko ndani ya Yesu Kristo. Maana mngekuwa ndani ya Yesu Kristo hatusingeona mirumbano kama hiyo, mafarakano kama hayo, ugomvi tunaoona, achuki, wivu, minong'ono, yani mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mpendwa, amesema aninyi, haya ni maneno ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo amewaelekeza mitume jinsi ya kubatiza. Sasa wewe unayebatiza anavyobatiza, sijui alivyobatiza, sijui nani, sijui wakina Petro, sijui kati ya Petro na Yesu nani ni mkubwa. Maana aliye na mamlaka yote, aliye na mamlaka yote mbinguni na duniani, ametoa agizo la jinsi ya kubatiza, akawaelekeza wa Paulo, wa Petro, wa Yohana, wa Andrew, sijui na wanani na wanani wote 11. Akawaambia hivi, mtabatiza hawa watu kwa sababu wanakuwa wa kwangu, wabatizeni kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu. Wawe na utatu mtakatifu. Sasa wewe wanakubatiza sijui kwa jina la nani? Eti wewe ulibatizwa kwa jina la nani mpendwa? Yesu mwenyewe mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Na watu wanaanza kuleta mijadala mingi. Mwingine anasema hapana, kanisa letu hao, eti kanisa letu linabatiza kwa jina sijui la Yesu Kristo, sijui linabatiza kwa jina la Mungu. Hao wote wanajitengenezea wanafunzi wao, wafuasi wao, na ndio maana ninyi mnaitwa wafuasi wa mchungaji fulani, mnaitwa wafuasi wa dini fulani, si ndivyo wanawaambia wapendwa? Wanawaambia ninyi ni wafuasi wa dhehebu la Katoliki, ninyi ni wafuasi wa Kisabato, wafuasi wa Washahidi wa Yehova, mashahidi wa Yehova, wafuasi wa Kipentekoste, wafuasi wa mchungaji fulani, wachungaji wa askofu. Yaani mmekuwa wafuasi wa hao watu. You are not going anywhere. Hamtafika kokote wapendwa. Mimi nawaambieni hadharani, nawaambieni ukweli mpendwa, na ukweli huu lazima ukuweke huru. Hapa mtu mwenye akili timamu ndiye atafahamu nasema nini. Wewe mtumishi ambaye unajitengenezea watu, unawafanya wafanane kama wewe, hapana, wafanye wafanane kama Yesu, au waambie wewe ni wakufuate kwa sababu wanaona wewe unavyomfuata Yesu Kristo. Waone the image, sura ya Yesu Kristo ndani yako, katika maisha yako. Kwa hiyo mpendwa, hapa ndipo watu wengi, wahubiri wengi, aniseme wote duniani, maaskofu wote duniani, Wakristo wote duniani, wachungaji wote duniani na watumishi wote duniani wanakosea kila itwayo leo katika kumtumikia Mungu. Kama mpendwa unabishana na ujumbe huu, nenda unitafutie sehemu yoyote, maana siku hizi tuko kwenye agano jipya, agano ambalo ni bora mpendwa, Ambapo mpendwa, matendo na kazi yako is nothing, sio kitu, bali kile alichokifanya Yesu Kristo pale msalabani, alitufia mimi na wewe mpendwa, ili kwamba sisi atukisha kuwa ndani yake tunahesabiwa haki mpendwa. Kwa hiyo hatufanyi ili kwamba yani tuonyeshe kwamba I have done so much. Ona Mungu, nimejitolea, nimetoa mabilioni ya pesa katika kujenga kanisa, nimefanya nini, nimetoa sadaka nyingi. Hapana mpendwa. Oh, msalaba, kazi ya msalaba. Kwa hiyo mpendwa, asijui wewe umesimama wapi, sijui wewe unawahubiria watu injili ya namna gani, lakini mimi siku zote nawahubiria injili ya Yesu Kristo ambayo inawafanya wapendwa na kuwabadilisheni kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Na lazima nikubatize kwa jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Ana ndipo Yesu akasema mpendwa, kwa kufanya hivyo mpendwa, akasema na tuwafundisheni mambo yote, atuwafundisheni akuyashika mambo yote aliyoamuru Yesu Kristo, na sio kuwafundisheni mambo ambayo dini zenu, dhehebu zenu, ama askofu zenu wameamuru. Mpendwa, yani utaona ukweli hapa ulio wazi wazi. Kwa nini Wakristo wengi mnapotea? Yaani mtu anafia vitu vya ujinga ujinga, anashindwa kuelewa yale Yesu Kristo ameamuru. Amesema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hauwezi kuzaa matunda, hauwezi kuona makuu katika maisha yako bila ya Yesu Kristo, bila ya kukaa ndani ya Yesu Kristo. Go prove me wrong, mpendwa. Watumishi wengi siku hizi hawamhubiri Yesu, ni injili za ajabu ajabu. Mimi siko hapa kuhukumu mtu mpendwa, lakini angalia, je, hao watu unawakemea dhambi zao? Siku hizi kukemea dhambi, kila mtu anakuambia wewe, kwa hiyo wewe ni mtakatifu, kwa hiyo wewe hautendi dhambi, kwa hiyo wewe. Hiyo ni roho ya shetani, roho ya shetani inayowafanya watumishi mshindwe kukemea dhambi. Wewe unaanza kujihukumu mwenyewe, nina dhambi. Atubu kabla hujaja kuhubiri. Usikanyage kwenye madhabahu takatifu ya Mungu aliye hai kabla haujapiga magoti ukasema, Mungu nisamehe, nitakase, nioshe, nisafishe. Sitaki nisimame pale mbele zako mpendwa. Mungu, sitaki nisimame mbele zako kama sistahiki. Na ukitubu mpendwa, usirudi huko huko. Lakini siku hizi watu, dhambi imeshakuwa mazoea, dhambi imeshakuwa part of their lives. Wanaona ni kawaida tu, wanasema no worries, hakuna mkamilifu, hakuna nini. Huko ni kufanya excuses ambazo ni za kishetani, yaani unampatia nafasi shetani akutawale. Kwa hiyo Yesu akasema tuwafundisheni akuyashika mambo yote aliyoamuru yeye, sio mambo yote ambayo dini lenu linaamuru, au sio mambo yote ambayo maaskofu zenu wamekaa chini wakatengeneza, wakakaa, wakadiscuss, wakaamurisha, wakasema kila Mkristo au anafanya hivi, anaenda hivi. Hapana, inabidi tuwafundisheni. Oh, parekosi ya ndalabos. Haleluya. Aliyoamuru Yesu Kristo. Nami nakuchallenge wewe mtumishi, ninakuchallenge wewe mchungaji, ninakuchallenge wewe askofu, ninakuchallenge wewe mwinjilisti unayejiaminisha unahubiri injili. Oh, yani injili kubwa kubwa. Ninakuchallenge. Je, unawahubiria watu washike yale yote ambayo aliamuru Yesu Kristo? Je, unawafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, au wewe unatengeneza kanisa lako na dini lako? Pendwa, kweli Mungu atuhurumie, Mungu atusaidie tuweze kufahamu ukweli huu, tuweze kuona kile Mungu anaongea na kanisa leo. Maana watu wengi wamepotea, watumishi wengi sasa hivi wamepotea kwa sababu wanafundisha kwa kufuata maagizo na amri za dini au za maaskofu wakuu wao, na sio Yesu Kristo ambaye ni mchungaji wa kweli. Hapa mpendwa, ndio maana na wewe unatakiwa ujiulize kweli. Mpendwa, Jiulize mwenyewe, kweli tutafika? Kweli utamaliza safari hii salama? Je, uko mikono salama? Na kama sio hivyo, basi rekebisha. Tafuta mhubiri wa kweli ambaye anakuonyesha Yesu, ambaye anakuletea injili kamili ya Yesu Kristo. Mimi siko hapa kujenga ufalme wangu, niko hapa kujenga ufalme wa Yesu Kristo, yeye aliyepewa mamlaka mbinguni na duniani. Na ndio maana huyu ndiye mfalme tunayemsubiri. Akija mpendwa, maandiko matakatifu yanasema kila goti litapigwa na kila jicho litamwona atakaposhuka Yesu. Nami nakwambia Yesu anarudi muda sio mrefu. Mpendwa, niamini kwamba ujumbe huu umekubariki. Na kama umebarikiwa mpendwa, labda umetenda dhambi, na kupa nafasi uweze kutubu na kumpokea Yesu Kristo na kumrejea Yesu Kristo. Mpendwa, niamini kwamba utasambaza ujumbe huu ili kwamba wabariki na kuwasaidia wengi. Mpendwa, tuendelee kuwa pamoja katika kuyapokea maneno ya Mungu. Ninakubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.